Eti kwa sababu mambo ya watu wameyazua katika dini.
ذرفت دموعي بلا سكن والقلب يصرخ يا زمن،
Kwa nini? Amekosa, amekosa utangulizi na nubdha ndogo ya dini yake ya Kiislamu.
والعين تذرف من أسى والقلب عانقه الحزن، والقلب عانقه الحزن.
Haya tuliyoyaeleza, kuwa na uhakika ndugu yangu, ndiyo yatakayokufika.
يا وقت ليتك لم تسر
Waman la, ikiwa mtu amefanya miujiza lakini ni mkora, Ibn Hajar akwambia ho ni mchawi na ni mkora.
للموت في خطو الشجن، فأجاب حين سألته هذه الحياة وذي السنن، هذه الحياة وذي السنن. فعرفت أن حياتنا تمضي وتأخذ من سكن. الشعر يرثي صاحبي ألما ودمعي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye wiki ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, ikiwa Ijumaa itakayokuja Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima ndio Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Shaaban. Kwenye khutba iliyopita, ikhwatal iman, tulitoa ahadi ya kuzungumza rihla, safari. Tukaeleza ya kwamba safari yenyewe ni kusafiri kiakili na kusafiri kimoyo, kuenda kutembea sehemu ambayo kila mmoja aliyehudhuria hapa na ambaye hakuhudhuria sehemu hiyo hapana budi ataifika na ataizuru. Kwa hiyo tukapenda kuieleza safari yenyewe ilivyo, ili watu wawe na maandalizi ya kufika pahali kama hapo. Vile vile ni kuwapa Waislamu picha wazi yatakayotokea hapo pahali utakapofika. Vile vile ni kuondoa zile fikra mbovu ambazo ziko kwenye akili zetu sisi Waislamu kuhusiana na safari yenyewe ambayo tutaizungumza. Kabla ya kutaja safari yenyewe, ikiwa yaongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye atakayetuhadithia yapi ambayo yatakufika wakati uko kwenye safari hiyo mpaka ukifika sehemu ambapo watakiwa ufike. Pana mukaddima hapa mfupi sana, ndio utakuwa ni madkhal, maingilio kwenye khutba yetu ya leo. Ikhwatal iman, almautu nihayatu kulli hayyin makhluq, mauti ndiyo mwisho wa kila kilicho hai kilichoumbwa. Famahma mtaddat hayatul insan, namna itakavyokuwa Na namna yatakavyokuwa marefu maisha ya mwanadamu, famasiruhu almautu, mwisho wake ni mauti. Qala taala, Mwenyezi Mungu asema kumwambia huyu mwanadamu, ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu, innaka kadihun, hakika wewe waenda mbio, ila rabbika kadhan famulaqihi, waenda mbio kumfuatia Mola wako, basi hapana shaka famulaqihi, Mola wako utakutana naye. Waqala taala, Mungu akasema tena, kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kilichoko juu ya ardhi hii kitaondoka na kitamalizika, atabaki Allah tabaraka wa taala, yeye ndiye ambaye mwenye uhai wa milele. Wa fi tadhakkuri lmaut, na kwenye kukumbuka mauti, ikhwata liman, mauidhatun lilinsani, ni mauidha kwa kila mwanadamu, tuqidhuhu min ghaflatihi, itakayomwamsha na kumwokoa katika ghafla yake. Wakafa bilmauti waidha, na itoshe mauti kuwa ni mawaidha. Falmautu sunnatullahi fi alladhina khalau min qabl wa kana amrullahi qadaran maqdura fakthiru min dhikri hadhimi ladhati, kithirisheni sana kukumbuka yenye kukata matamanio na ladha ya dunia. Qala taala, Mwenyezi Mungu asema kumwambia Mtume Muhammad, wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda, hatukumjalia kiumbe chochote kabla yako alkhulda, kuishi milele. Afa immitta, ikiwa wewe utakufa Muhammad, fahumul khaliduna, wao ndio watabaki. Haliwezekani bila shaka. Ndio aya ikaunganisha kwa kusema kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Faman lam yamut bisayfin, asiyekufa kwa upanga, mata bighairihi, atakufa kwa sababu nyingine yoyote. Tanawwa'atil asbabu, sababu ni nyingi za mtu kufa. Wal mautu wahid, lakini mauti ni mamoja. Ikhwatal iman, kwa mukaddima huu mfupi, bila ya shaka mwenye roho na imani ya kisawasawa ni mwenye kuzingatia yale ambayo yamezungumzwa. Tayeb, kwenye kufundishwa kwetu na walimu zetu, Mungu awahifadhi, walitufundisha ya kwamba unapotoa dalili ya aya unachohitajika ni kitu kimoja. Nataka wale talabatu ilmi wenzangu wachukue hii faida. Unapotoa dalili ya aya wahitajika utizame hii aya unayotoa yaingia kwenye maudhui unaozungumza. Ukipata kwamba yaingia, intaha, huwa mambo yamekwisha, hakuna kingine chochote wahitajika kueleza. Lakini unapotoa dalili ya hadithi, la kwanza lazima utoe usahihi wa hadithi yenyewe, takhriji, usivurumize tu Mtume amesema na hujaangalia usahihi wa hadithi yenyewe. Mwanafunzi na talibul ilmi wa kisawasawa hafanyi hivyo. Talibul ilmi akipata hadithi kwanza yuwafuata usahihi wake, akiipata ni sahihi, baada dhalika akatolea dalili kwa jambo ambalo ataka kuzungumza. Kwenye safari hii ambayo ni rihlatul maut fi hadithi Bara ibn Azib, kwanza tutatanguliza takhriji ili kutoa shaka kwa kila ambaye asikiliza, maneno yawe na ya uhakika yatoka kwa Mtume Muhammad. Baada dhalika tusonge kwa yale ambayo tumekusudia kuyazungumza. Hadithi yenyewe ni ya Al-Bara ibn Azib, akhrajahu al-Imamu Ahmad fi musnadihi wa Abu Daud fi sunanihi kitabu sunna wa Ibn al-Qayyim fi tahdhib as-sunani wal Hakim fi al-Mustadrak Wawafaqahu Adh-Dhahabi rahimahullah, Albani Mungu amrehemu, katika Sahihul Jami' akaisahihisha hadithi namba 1676. Baada ya hapo huwa hakuna mushkili, litakalozungumzwa hakikatan limesemwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayyib. Albarau ahadithia kwa kusema, na hapa tasawwar ndugu yangu ambaye wasikiliza, ya kwamba hii hali ndiyo ambayo itakufika ama ishakufika, utakuwa namna gani? Albarau asema kharajna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, tulitoka pamoja na mtume rehma na amani zimshukie yeye, fi janazati rajulin min al-ansar, kuenda kwenye mazishi la jamaa mmoja aliyekufa katika maansar. Fantahaina ila alqabri, tukafika mpaka makaburini. Walamma yulhad, Barau asema kabla maiti hajawekwa katika mwanandani, fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani zimshukie yeye akakaa, wajalasna haulahu, na sisi tukakaa pambizoni mwake. Kaanna ala ruusina at-tayr, kama kwamba kwenye vichwa vyetu pana ndege. Hichi ni kinaya cha kuonesha utulivu waliokuwa nao masahaba kwenye mazishi. Kama ambavyo ndege anavotua pahali yatakiwa patulie ili asiruke. Sasa sema tukawa kimya kabisa na utulivu kama ambao kuna ndege kwenye vichwa vyetu. Tayib. Wa fi yadihi, katika mkono wa Mtume Muhammad, udun, ameshika kifimbo, yankutu bihi fil ardhi, huku achimba chimba katika ardhi. Farafaa ra'sahu, Mtume Muhammad akainua kichwa chake, faqala, kisha Mtume akasema kuwaambia masahaba, ikiwa tuambiwa sisi, istaidhu billahi min adhabil qabri, jilindeni na Mwenyezi Mungu kutokamana na adhabu ya kaburi. Marrataini au thalatha. Baraa asema Mtume akalisema hili la kujilinda na adhabu ya kaburi mara mbili au mara tatu. Hii ni ishara ya kuonesha adhabu ya kaburi iko, kinyume na wale ambao wanaopinga adhabu ya kaburi. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imehakikisha adhabu ya kaburi kuhusiana na watu wa Firaun. Mungu asema annaru yu'radhuna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, moto wa Jahannam watu wa Firaun wanaoneshwa usubuhi na jioni. Wa yauma taqumu saa, kiyama kitakaposimama kutoke amri, adkhilu ala firauna ashadda aladhab, waingizeni watu wa Firaun kwenye adhabu ambayo ni kali kabisa. Mungu alipotofautisha kuonyeshwa moto usubuhi na jioni, kisha akasema wa yauma taqumu saa, kiyama kitakaposimama, ina maana kuonyeshwa moto usubuhi na jioni, hili liko kwenye nini? Kwenye makaburi ndio wanaonyeshwa moto usubuhi na jioni. Na itoshe hiyo mtu kuonyeshwa atakayofanywa, hii ni adhabu tosha. Kisha kiyama kitakaposimama, waingizeni watu wa Firauni adhabu iliyokali. Kisha pana hadithi ambayo ni sahihi katika Sahihu Muslim. Tumeambiwa kila baada ya tashahhud al-akhir mtu atakiwa ajilinde na Mwenyezi Mungu na mambo manne, na kila mmoja ayajua wakati akiswali. Nasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, tena ikaanzwa min adhabil qabri, najilinda kwako na adhabu ya kaburi. Sasa vipi tumuombe Mungu atulinde na adhabu ya kaburi, kisha kutoke watu wakwambia adhabu ya kaburi hakuna? Tayeb. Hadithi nyingine katika Sahihul Bukhari wa Muslim, Mtume alipita katika makaburi mawili, baada dhalika akasema haya makaburi mawili yaadhibiwa, lakini hayaadhibiwi kwa madhambi makubwa. Ikawa hii ni ishara na ni dalili ya kwamba adhabu ya kaburi iko. Tayeb. Kwa hiyo Al-Bara asema Mtume akatuambia tujilinde na Mwenyezi Mungu na adhabu ya kaburi marataini au thalatha. Thumma qala, kisha akasema, ikiwa ndiyo safari yaanza ndugu yangu. Mtume akasema innal abdal mu'min, hakika mja ambaye ni mu'min, kwa maana mtu mwema, idha kana fi inqita'in min ad-dunya, ikiwa yuelekea akhira, aikata dunia aelekea akhira, nazala ilayhi malaikatun minas sama, wateremka malaika kutoka mbinguni, bidhul wujuhi, wenye nyuso nyeupe sana, kaanna wujuhahum shams, kama kwamba nyuso zao ni jua, namna zinavong'ara. Ma'ahum kafanun min akfani ahli aljanna, wamebeba sanda katika sanda za watu wa peponi. Hatta yajlisu minhu madda albasar, baada dhalika wakakaa upeo wa macho yake yule ambaye amefikwa na sakaratul mauti, ataka kuikata dunia kuelekea akhira. Thumma yaji'u malakul maut, kisha akaja malaika wa mauti. Hapa vile vile takatuelimishana hapa, asema kisha atakuja malaika wa mauti. Suala, ikiwa asema atakuja malaika wa mauti, hili jina la Israil limetoka wapi? Lazima kama Waislamu tuyajue, kwa sababu ni mambo yanayofungamana na dini yetu. Hadithi inasema thumma yaji'u malakul maut, kisha atakuja malaika wa mauti. Suala ni kwamba ni malakul mauti ama ni Israil? Jawabu iko wazi, jawabu ni malakul maut, si Israil. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imekuja ikasema mwenye kutoa roho aitwa malakul maut. Suratu Sajda, Mungu asema qul, sema Muhammad kuwaambia wao, yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, atakayewafisha nyinyi ni malaika wa mauti aliyewakilishwa kwenu. Iko wazi hiyo. Na hadithi ndefu katika Bukhari na Muslim, Mwenyezi Mungu alimtuma malakul mauti kwa Nabii Musa. Ukifungua Sahihul Bukhari kitabu Ahadithul Anbiya, hadithi yasema Mungu alimtuma malakul mauti. Na hadithi ya leo takhriji yake usahihi tushaieleza, yasema thumma yajiu malakul mauti. Unaposema aitwa Israili, huwa sharti ulete dalili kwamba malakul mauti aitwa nani? Aitwa Israil. Sasa limetoka wapi jina la Israil? Wanazuoni wameafikiana ya kwamba hii ni katika Israiliyat, zimekuja watu na mazoea yao wakasema mwenye kutoa roho aitwa Israil, lakini kwa mujibu wa dalili mwenye kutoa roho aitwa nani? Aitwa malakul maut. Na elimu ni bahari, hatulikatai hilo. Ikiwa iko hoja ya Qur'ani ama hadithi iliyoswihi inaosema mwenye kutoa roho aitwa Israil, tunataka tuoneshe, kwa sababu kila mmoja aangalia vitabu kwa upande wake. Lakini kulingamana na aqwalul ulama, kauli zenye nguvu, malaika wa kutoa roho ismuhu malakul mauti. Tayyib. Thumma yaji'u malakul mauti, kisha atakujilia wewe malaika wa kutoa roho. Hatta yajlisa inda ra'sihi, akae kwenye kichwa cha yule ambaye amefikwa na sakaratul maut. Fayaqulu malakul mauti, aseme kumwambia yule maiti, ukhruji ayatuha nafsul mutmainna, ataiambia nafsi, toka ewe nafsi ambayo ni mutmainna, ukhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, toka ukiwa na msamaha wa Mwenyezi Mungu na radhi zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema roho itatoka kwa ulaini kabisa, fayaj'aluha fi dhalika alkafan, baada dhalika malaika wataiweka katika ile sanda waliokuja nayo kutoka peponi. Fayusiduna biha, watapanda nayo kuelekea mbinguni. Hawatopita ikhwatal iman katika mkusanyiko wa malaika Illa qalu, isipokuwa malaika huwa wakiulizana, ma hadhihi ruhu tayyiba, roho hii nzuri ni ya nani? Fayaquluna, watasema kwa kujibu, ruhu fulanu bunu fulan, hii ni roho ya fulani kijana cha fulani. Utatajwa kwa majina yako, ikhwatal iman. Tayib, hatta yantahu biha ila samai dunya, mpaka watafika nayo katika mbingu ya dunia, kwa maana mbingu ya kwanza. Fayastaftihuna lahu, wataomba malaika wafunguliwe. Fayuftahu lahu, watafunguliwa. Hatta yantaha biha ila samai sabia, mpaka watafika nayo ile roho kwenye mbingu ya saba. Fayaqulu Allahu azza wa jal, hapo ndio Mungu aseme, uktubu kitaba abdi fi illiyin, andikeni jina la mja wangu huyu katika illiyin. Wama adraka ma illiyun, kitabun marqum. Baada ushaandikwa, ndugu yangu, pulika vizuri sana, yaweze ikawa ni leo baada ya Ijumaa, ama yaweze ikawa ni baada ya asr. Baada ushaandikwa jina, Mungu awaambie aiduhu ila al-ardhi, warudishieni wapi? Mrudishieni mwenyewe roho yake katika ardhi. Fa inni, hakika mimi Mungu, minha khalaqtuhum, kutokamana na huo mchanga niliwaumba wao. Wa fiha uiduhum, na kwenye huo mchanga nitawaregesha wao. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na kwenye huo mchanga nitawatoa kwa mara nyingine. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammad asema, fatuadu ruhahu, roho yake itaregeshwa mtu yule katika kaburi lake. Baada ya kuregeshwa, ikhwatal iman, yatihi malakani, watamjilia yeye malaika wawili, fayujlisanihi, watamkalisha. Hapa vile vile lazima watu watolewe fikra mbovu, na ndiyo lengo la khutba, watu wasione kila kitu upingwa kabisa. Si masala ya kupingwa, kwa takaniwa kila kitu ni mtume tu, kila kitu ni mtume tu. Sasa ukiharibu tunaweka sawa. Panapowekwa sawa kukaonekana wenye kuweka sawa ndio wenye makosa. Hadithi yasema malaika wawili wanapokuja, yujlisani hii, wanamkalisha. Pana fikra mbovu zipi hapa? Fikra mbovu ni kwamba maiti huinuka kutokamana na ndoo ya maji anayomiminiwa. Ile ndoo ya maji anapomiminiwa katika makaburi, ambapo hakuna asili yoyote kumwaga maji kwenye makaburi, anapomiminiwa eti, natumia eti kwa sababu mambo ya watu wameyazua katika dini, eti malaika maji yakaenda yakapasua udongo wote, yakapasua mbao, yakamwingia kwenye shikio, maiti akakaa mwenyewe. Hizi ni propaganda ambazo hazina dalili. Hakuna maiti kwenye kaburi kukaa kwa sababu ya kumiminwa maji, hakuna hadithi hiyo. Maiti hukaa katika kaburi, fayujilisani hii, malaika wawili wenye kumuuliza maswali ndio watamkalisha. Masala ya kumwagiwa maji ni Mtume alimwaga katika kifo cha ndugu yake kwa kunyonya Uthman bin Madhun, ndivyo sivyo? Alimwaga maji. Sasa watu waulize, kulimwagwa maji kwa nini kukamwagwa maji? Tukishapata sababu ya kumwagwa maji, wewe unapomwaga takwambia ni sawa, umemwiga Mtume. Alimwaga maji kwa sababu kulikuwa na upepo, kila watu wakifukia mchanga waruka, haupati kutulia pahali pamoja. Mtume akaitisha ndoo ya maji ili kumwaga mchanga usiruke. Sisi humwaga, tuko kwenye misimu ya mvua hii, humwagwa maji vile vile. Nini yote hii fikra mbovu na itikadi mbovu za Waislamu ya kwamba malaika eti huinuka kwa sababu ya ndoo ya maji anaofanyeje, anaomwagiwa. Na watu wakaleta mengi kuweka miti kwenye makaburi. Haya muulize, haya miti uliyaweka kwa hoja gani? Hana hoja nyingine, atakwambia Mtume alipita kwenye makaburi akasema haya yaadhibiwa, baada dhalika akaweka miti, kisha baada dhalika akawaombea kwamba huenda Mungu akawahafifishia adhabu.
Kiasi cha hii miti kukauka. Hiyo hadithi tayari wewe ya kurudi wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu lazima utuambie aliyekuambia waadhibiwa nani mpaka na wewe uweke. Mtume aliweka, ushatuambia kwenye hadithi ya kwamba alisema waadhibiwa naweka hii, Mungu awahafifishie kiasi cha kukauka. Sasa unapoweka wewe, huwa pia umeteremshiwa wahi kwamba fulani waadhibiwa, wataka khafifishie kwa kuweka wewe miti yako. Hakuna kuweka miti katika makaburi. Ama kuweka mawe, hili limethubutu. Ambalo limethubutu, mimbari hii haipingi. Mimbari hii ina mushkili kwa mwenye kudai jambo ambalo halina hoja. Mimbari hii haiwezi kubali kabisa kuweka mawe kwenye makaburi. Hili lina hadithi, lina asli. Kwenye mazishi ya huyo huyo Uthman, Mtume aliweka jiwe. Baada dhalika akasema, ili nipate kujua kaburi la ndugu yangu. Kwa hiyo na wewe unapoweka jiwe ukasema naweka, nataka nijue kaburi la babangu ama la mamangu, tunasema barakallahu fika, umefanya lilofanywa na mwenye dini hii. Lengine ni kuchora majina kwenye makaburi. Hili wanazuoni wamelipinga kwa sababu pana hadithi Mtume asema makaburi yasichorwe. Baadhi ya wanazuoni wakatoa ruhusa kwa sharti ambayo ndiyo kauli yenye nguvu, ikiwa kwahitajika kuandikwa jina la mtu, huyu ni Muhammad Ibrahim Salim, intaha. Wengine wakasema haina wasiwasi ili mtu apate kujua aliyekufa ni nani. Lakini sikiliza, Waislamu wanapotolewa pumzi kwenye jambo, sikiliza ghuluzi inapokuja. Bin kadha wa bin kadha, alijenga misikiti kadha, ukurasa ukuta mzima kwenye kaburi huandikwa sifa za yule aliyekufa. Haya ukimuuliza mtu, haya umeyapata wapi haya, tupe hoja, itakuwa wewe mwenye kudai hoja ni mbaya. Athari yake ni yapi? Ndio hii, watu kuabudu makaburi. Watu wakawa wamelala chini kwa sababu ya kuabudu makaburi, na sababu ni wale tu waliomzika yule mtu. Walipoliinua kwanza kaburi. Ulisikia wapi kaburi? Kaburi ni nyumba ya bibi harusi, imepigwa matiles toka mwanzo mpaka mwisho na vitambara vya kung'arang'ara. Kisha wale ambao walioinuliwa, sikiliza vizuri sana, wale walioinuliwa makaburi wakaekewa mahema, kwa maana jua lisiwapate, kama kwamba hawa wema watu washawahukumia. Fa aina nadhhab ya ikhwata aliman, twenda wapi? Hiyo ni ghulu katika watu wema, na watu wakiambiwa hawataki. Baada ya kuinua mahema, hata ukikanyaga pia hukanyagi mchanga, wakanyaga tiles mwenyewe. Kisha waoneshwa kwamba humjui aliyekufa wewe, huu ni fadhilatu shekhi kadha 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 bin Adam bin kadha bin kadha, alifanya kadha alifanya, orodha ya mambo. Yametoka wapi haya? Toeni hoja. Haya hayana asili katika dini hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume amekataza kaburi kuinushwa zaidi ya shibri moja. Kaburi huzikwa kama kawaida, lakini angalia sasa watu walivyokwenda, imekuwa kama kwamba sasa pana ubaguzi paka kwenye makabila. Upande ule ni Waarabu, huku ni Wagunya, hapa katikati Wagiriama, huku Wadigo. Isitoshe hiyo kukagawanywa tena, hawa wema hawa ni kina bin nani hawa? Hawa kina bin kadha, basi hawa ndio wenyewe hawa. Wekeni tiles na matenda, wekeni kando. Hawa kina Imamu wa Kuba, hawa tu kawaida kule kule mwisho mwisho kule. Kule sikuingia sewage kule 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 ndio kuzikwa hawa. Toeni hoja ikhwatal iman. Tayib, tusonge mbele. Kwa hiyo maiti hakai kwenye kaburi yeye mwenyewe kwa sababu ya ndoo ya maji. Maiti hukaa kwenye kaburi kwa malaika wawili kumkalisha, fayujlisani, malaika wawili wakamkalisha. Fayaqulani lahu, kisha wamwambie yule maiti, man rabbuka, mola wako ni nani? Fayaqulu, maiti yajibu, rabbi Allah, mola wangu ni Mwenyezi Mungu. Fayaqulani lahu, wamuulize tena, wama dinuka, dini yako ni ipi? Fayaqulu, maiti aseme, dini ya alislam, dini yangu ya Kiislam. Fayaqulani lahu, wamuulize tena, Ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, huyu mtu aliyetumilizwa kwenu ni nani? Fayaqulu, maiti aseme, huwa Muhammadur Rasulullah, ni Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Fayaqulani lahu, wamuulize tena, wama ilmuka, ilmu yako ni ipi? Fayaqulu, maiti aseme, qara'tu kitab Allahi. Upo hapo Muislamu? Qara'tu kitab Allahi, nilisoma kitabu cha Mungu. Faamantu bihi, nikakiamini. Wasaddaqtu, na nikakiswadikisha kuwa ni cha kweli. Akisema hivyo maiti, ikiwa ndio swali la mwisho, Mwenyezi Mungu atanadi. Lakini kabla ya kunadi hapa nitaka nukta moja. Umeona miongoni mwa maswali utakayoulizwa, ima ni wewe ama ni mimi, ikiwa tuko kwenye safari hii, utaulizwa ilmu yako ni ipi? Ilmu yako ni ipi? Ikiwa wakati wote ulipoteza kwenye kusoma elimu ya kidunia, na hapo vile vile watu hawataki kuambiwa, ujue hili swali utafeli wewe, utafeli kabisa. Na kuulizwa elimu yako ni ipi, si lazima uwe shekhe mpaka watu wa madarasa na makhutba, la, ni uwe tu na nubdha ndogo inayohusiana na dini yako. Hili ndilo ambalo twalipigania kila tunapozungumza. Jamani, somesheni watoto madarasa pia. Watoto wasomesheni madarasa, wasomesheni na skuli, lakini msilemee upande mmoja jamaa. Msipende skuli kuliko madarasa jamaa. Hayo ndo tunayoyapigania sisi. Kwa nini? Kwa sababu mtoto unapomsomesha kote kote, akiinukia sasa, mcheguze mwenyewe. Madarasa yuko sawa, skuli yuko sawa, mwambie mwanangu, khiari ni yako, wataka kuendelea wapi katika mawili haya? Akichagua madarasa ndilo la aula zaidi. Wewe ukifa mwanafunzi, mtoto wako ndiye anayeongoza ummatu Muhammad. Hii ni fakhri ndugu yangu. Na ikiwa amesema la, baba mimi nitasoma skuli niendelee university paka mbele huko, haina mushkili. Twahitaji pia sisi madaktari na wengineo ambao ni Waislamu, mruhusu akasome, lakini akienda kusoma tayari pana elimu yake ya dini ndiyo inayomchunga na ndio yamuongoza kwa kila ambalo atalifanya la khalifu dini yake. Mtu amesoma mpaka thanawi, yatosha katika madarasa. Hii ni elimu tosha ya kumwambia hili fanya, hili usifanye, na ni elimu tosha ya yoyote atakayembadilisha fikra zake, atakuwa hawezi kabisa. Lakini angalia sasa, watu huwachwa hivi hivi, wakasoma maskuli, wakaenda mpaka watakapokwenda kwenye kusoma maskuli, kama ni udaktari. Akija hapa, elimu ya skuli haimkatazi yanayokhalifu dini yake. Ndio ikawa kuna madaktari wa kiume wanaozalisha, madaktari wa kiume wanaozalisha. Dini gani hiyo? Kwa nini? Amekosa utangulizi na nubdha ndogo ya dini yake ya Kiislamu. Lakini lau angekuwa nayo na udaktari wake aliokuwa nao, lakini asema madamu hili la khalifu dini sifanyi, madamu hili hali khalifu dini nafanya. Yamekosekana hayo. Madaktari wa kiume ndiyo wanaozesha wake za watu na mabwana za waume za watu. Akaridhika maskini, bibi yake akazalishwa na mwanamume, mpaka ikawa sasa kijiji kizima chote daktari mmoja ashaona uchi za wake za watu wote. Hii dini gani? Na watu wakiambiwa hawataki. Hapa mambo kuwekwa wazi tu ustadh. Hakuna waume kuzalisha watu ati sasa itakuwaje dharura? Dharura tangaza na hospitali yako hiyo achudhi. Tangaza ya kwamba hospitali hii haizalishi kwa sababu hakuna madaktari wa kuzalisha wa kike. Ukiona la ni pesa zapotea, tangaza kwamba pana kazi hapa, wale madaktari wa kike wanaojua kuzalisha waje, uandike kazi, uwalipe, ili umakinike na upate salama kwa Mola wako. Bila ya hivyo unachukua dhima kuangalia tupu za wanawake wa watu.
Na wewe mwanamume, sipitali si moja shekh, pana sipitali chungu nzima ambazo wanawake ndio wanaozalishwa, lakini huyo anayempeleka mke wake kwa mume amzalishie pia hana mabadi ya dini yake ya Kiislamu, ndio akampeleka, na hana wivu, hana ghera. Mungu atuongoze. Tayib. Kwa hiyo utaulizwa ulisoma nini? Kwenye kujibu utasema nilisoma kitabu cha Mungu nikakiamini na nakikisadikisha. Fayunadi munadi minas sama, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema atanadi mwenye kunadi katika mbingu ambaye ni Allah tabaraka wa taala kwa kusema sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu, kwa maana aliyoyajibu yote amesema kweli. Fafrishu lahu minal janna, haya mtandikieni peponi. Wa albisuhu minal janna, mvesheni mavazi ya peponi. Waftahu lahu baban ilal janna, kisha mfungulieni mlango wa kwenda peponi. Wa yufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, litapanuliwa kaburi lake upeo wa macho yake. Qala, baada ya kufanyiwa hayo yote, ikhwatal iman, yatihi rajulun hasanul wajhi, atakujilia wewe mtu mwenye uso mzuri sana, hasanu thiyabi, mwenye nguo nzuri sana, tayyibu rihi, anayenukia vizuri sana. Fayaqulu, yule mtu akwambie, abshir billadhi yasurruk, kuwa na bishara kwa lile ambalo litakufurahisha ama limekufurahisha. Hadha, leo, yaumuka alladhi kunta tu'ad, hii ndiyo siku yako ambayo ulikuwa ukiahidiwa, ukiambiwa utakuja. Hii ndiyo siku yako ambao ulielezwa Masjidi Quba kwamba yatakufika, ndiyo siku yako leo. Fayaqulu, maiti aseme, man anta, wewe ni nani? Fawajhuka alwajhu alladhi yajii bil khair, uso wako ni uso ambao waja na khairi sana. Fayaqulu, yule mwenye uso mzuri, yule mtu amwambie, ana amaluka salih, mimi ni amali yako ambayo ni njema. Fayaqulu, maiti aseme, rabbi, ewe Mola wangu, aqimi saa, simamisha kiyama. Rabbi aqimi saa, simamisha kiyama. Hatta arji ila ahli wa mali, mpaka nirudi kwa watu wangu na mali yangu. Hii ni safari ya kwanza kwenye hadithi ndefu ya Al-Bara ibn Azib. Kifungu cha kwanza ni mtu ambaye ni mwema, yuiacha dunia aelekea akhira. Haya tuliyoyaeleza, kuwa na uhakika ndugu yangu, ndiyo yatakayokufika. Kwa nini? Kwa sababu yametoka kwa mwenye uhakika Mtume Muhammad, aliyetumilizwa na mwenye uhakika ambaye ni Allah tabaraka wa taala, ya kwamba haya yote ambayo tumeeleza, wewe kama mtu mwema biidhnillahil karim yatakufika, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wema na tupite katika mtihani huo insha Allah. Kifungu cha khutba ya mwisho ni Ijumaa itakuja tukimaliza safari yenyewe. Mtu ambaye ni muovu, summun bukmun umyun, ambaye alikuwa akipewa nasaha hasikii, wakati yuiacha dunia aelekea akhira, yatakayomfika ni yapi mpaka kutiwa kwenye kaburi, atakayoambiwa na atakayofanyiwa na atakayoyazungumza yeye kwa kujuta ni yapi? Tumwachie Mtume Muhammad Ijumaa inayofuata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ikhwata al-iman, tunatoa shukrani kwa kila ambaye amenyosha mkono wake Ijumaa iliyopita kuwasaidia wenzetu walioko katika kijiji cha Zikunze. Hapana haja ya kurejelea yale ambayo tumeyazungumza, ni kutoa shukurani tu, ingawa bado hakujafika kile kiwango kitakiwacho, lakini kwa kidogo vile vile tunashukuru, na biidhnillahi alkarim tunawatangazia ya kwamba wiki hii kama tulivyosema ndiyo wiki ya mwisho, kwa maana tukimaliza hili la mtu muovu anayekufa kuelekea akhira, Ijumaa itakayofuata itakuwa tayari tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu atupe uhai na uzima. Lidhalika tutaka hii wiki ambayo imebakia, mwenye chochote kuweka pale kwenye mswala kuwasaidia, au mwenye chochote kuleta chakula kama walivyoleta baadhi yetu, au mwenye chochote kuleta nguo ambazo waziona hazikufai wao za wafaa, vovote itakavyokuwa, twataka kabla ya Ijumaa inaokuja iwe hivi vitu vishafika kwa ndugu zetu, angalau na wao wakianza Ramadhan waone kweli na sisi ni Waislamu twafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nadhani hilo limefahamika biidhnillahi alkarim. Tuwe na moyo wa kusaidia wenzetu. Baada dhalika, mmoja amenichekesha, lakini kwa upande mwingine nimesikitika ya kwamba kumbe meaning na maana ya hili neno Zikunze yafanana na hali zao zilivyo. Wenye kabila hilo wasema Zikunze manake ni mtu ambaye amejikunja, mnyonge, maskini, hana la kufanya. Kwa hiyo kulingamana na jina lenyewe likaafikiana na hali zao zilivyo, kisha sisi tusipowasaidia itakuwa imani zetu zimepungua. Tayib. Kitu chengine tunatoa shukrani. Man la yashkuri nasa la yashkurillah, asiyeshukuru watu hamshukuru Mungu. Kulikuwa na malalamiko hapa, kilio cha masala yanayofungamana na maji, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameitikia dua yetu na amesikia kilio chetu. Leo ama kesho masala ya maji hapa biidhnillahi alkarim, shida itakuwa imeondoka. Yule aliyejitolea kuchimba kile kisima hatuna cha kumlipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye anayejua malipo yake. Kwa Ijumaa hii ya leo ikiwa ni Sayyidul Ayami fil Usbu', tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu amlipe kila la kheri aliyoitoa sadaqatun jaria kama ile, na amwekee katika mizani ya hasanati yake kesho siku ya Kiyama. Na wote Waislamu ambao wamesaidia na ambao hawakusaidia wakawa na nia ya kusaidia, Mungu hatowalipa chochote kulingamana na nia yao. Innamal a'malu binniyati. Allahumma izzal islama wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wansur juyushal muslimin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.